Odi.
Karibu. Nzuri za kwako?
Salama za nimejia kale kamzigo.
Nzuri. Hadi nyumbani shoga.
Sasa unataka nikufuatie wapi? Kila siku kitu, kitu gani?
Kuna nani?
Nani nini? Mimi nimejia kitu changu, nimejia hela yangu.
Ila sio staarabu kunifuata nyumbani.
Ustaarabu unataka ustaarabu gani? Mimi nimejia hela yangu.
Kuna nini?
Namdai.
Eh?
Namdai. Namdai alikuja kuchukua losheni kwangu mpaka sasa hajanipa hela. Ndio nimekuja kuchukua, nampigia simu zangu hashiki.
Sasa mke wangu, wewe uenda kukopa bila nani huyu kunishikiliza mimi. Kunishirikisha mimi. Eh?
Mimi nanili ningekwambia tu.
Sasa kuniambia paka unakuja kufuatwa hapa si aibu. Hapa si aibu. Hii si aibu hii. Aya, angekuwepo nani hapa Victoria hapa? Simngeanza na migogoro mingine hapa, mambo ya aibu haya. Una muda ngapi?
50,000.
Eh?
50,000. Namdai 50,000. Hujasikia?
Ah. Haya mambo bana haya. Sasa wewe 50 badala na hiyo 50 wewe mafuta gani anauza 50,000? Mafuta gani? Unaona kuna mafuta haya ya ngapi ya 500, 600 wanauza mtaani huko. Safi kabisa.
Sasa nataka pendeza aonekane mweupe.
Huyu ni mzuri tu, mweupe weupe wa nani wa nini huyu? Weupe wa sio wa featuring gani, weupe wa moja kwa moja. Wa huyu wa kusema wenye kichangizo yeye na weupe wake. Sasa wewe sasa 50 kweli, 50 hapa 50. Ngoja. Kitu kimoja hapa. Nilikuwa na ngoja. Sasa nakutangulizia hii.
Hai. Yaani 50,000 unalipia 10,000.
Sasa sina baki 40.
Sasa 10,000 mimi napeleka wapi?
Sina baki 40.
Sasa ikibaki mimi nataka hela yote kwa sababu hela yenyewe imekaa muda mrefu. Hela imekaa muda mrefu na nipa shilingi 10,000 napeleka wapi?
Wewe shika hii.
Ya nini?
Juma eti Juma sita.
Mimi nataka
Juma ngapi? Juma ngapi? Siku ya Juma ngapi unakuja kuchukua nyingine?
aisee, mimi nimevumilia, nimechoka. Nimekuja kuchukua changu. Dada.
Ah, shika kwanza, shika nikuongeze. Shika nikuongeze sasa.
Sitaki. Nataka yote ikamilike.
Sasa unapewa ili si ndio bado unaendelea kupewa?
Sitaki. Sitaki nusu, usipokee hela nusu.
Kwani amekataa nani akupe hela?
Sitaki.
Si ai kama na si ndio nakupa sasa, natoa nakupa natoa.
Nyingine. Asa mbona toa nusu nusu, si utoe zote hela yako hii hapa, beba nenda niondoke. Wewe unatoa nusu nusu maana yake nini? Toa hela yote.
Haya basi, haya silipi sasa. Najitolea kukulipa.
Namdai yeye, kwani ulikuja kuchukua wewe? Namdai yeye aliyechukua. Yes, ndio aliyekuja kuchukua.
Haya mdai basi. Haya mdai sasa.
Dada, naomba hela yangu.
Tuone sasa.
Naomba hela yangu. Dada, vipi? Wakati mnakuja kukopa mnakuja vizuri, mnabeba mnaondoka.
Lakini
Kulipa mnaona shida. Lete hela yangu.
mume wangu, naomba basi nilipie afu mimi sitakopa.
Eti na wewe unajiita una mume. Mume mwenyewe mpaka unambembeleza hivi kweli? Mume unambembeleza. Si anatoa tu hapo
Olewa na wewe tuone basi, usinipigie kelele.
ili iweje?
We, alafu kwangu hapa.
Nigundue kitu gani kwa mfano kwenye ndoa hizo nigundue nini? Dada, naomba hela, muda umeisha, nipe hela.
Naomba basi unilipie afu mimi sitakopa tena.
Na
Sitafanya kitu bila kushirikisha.
wewe nani?
Aisee, mnanichelewesha muda.
Subiri sasa urefu.
Hey, muda.
Sasa utulie sasa.
Haya, nasubiri.
Raju.
Naam.
Njoo mara moja ndo nani mwanangu.
Naam baba.
Njoo mara moja kidogo.
Mama mdogo, shikamoo.
Sasa sijui nilikuwa nasema hapa kuna kesi kidogo.
Kuna kesi baba.
Mama yako ameenda kukopa kahela 50,000. Umeona? Ndio mama amekuja anaanza kufoka foka hapa.
Ndio.
Sasa kunasema kwamba kama mimi hapa na 20. Na wewe nakuamini ni jembe langu, mchakarikaji, mchapakazi, mtu mwenye weledi, kijana wangu mwenye nguvu thabiti, uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, mwenye roho safi, na ni kijana ambaye mtaani mzima wanakusema vizuri, na mimi nikiwa kama baba yako kama baba yako lazima nihakikishe hili swala mimi nalisimamia ilivyo, ili wewe angalau mwakani ugombee udiwani. Ugombee udiwani, tasimama mimi.
Sasa baba,
Wewe fanya ka 30 hapo tuongeze hapo.
kwa baba hii hela anadaiwa ya nini?
Eti mafuta.
Mafuta? Mafuta nini?
Si mafuta wanasema nani, si nani Rosa nani wanaita nini?
Baba mimi kwako sinaga tatizo.
Romshen. Hapo sasa sasa.
Ni kwa sababu unamlipia mama. Mimi baba, mimi mama sipendi ateseke.
Unasikia mwanao sasa huko. Unamsikia mwanao?
Ndio.
Sipendi ateseke. Shinga, umesema shilingi ngapi baba?
30 tu. 30 tu. Asante.
Asante sana mwanangu, Mungu akubariki.
Shilingi ngapi umesema?
50 imeshakamilika.
Imeshakamilika.
Imeshakamilika. Au leta na hiyo tachukua nani?
Sasa baba wewe umeniomba
Basi nilikuwa nakujaribu tu mwanangu. Kitoto chako. Haya wewe mama yako. Haya. Mwanao kasha kulipa. Mwanao kashalipa tayari. Wewe mnaheshimu watoto bila kuzaa. Haya shika.
Hayo ndo mama.
Leta kwanza. Haya. Mlipe, mlipe. Mlipe. Haya, mlipe.
Hayo ndo mama, sio nakuja kuchukua tu vitu afu kulipa hujui vipi.
Sasa si uende umeshalipa maneno ya nini?
Basi lipa kulipia.
Si uende sasa.
Wewe baba naye vipi?
Kwako hapa.
Jitulize. Hii hapa naondoka nayo.
Takumamata kofi. Takumamata kofi.
Wao vyo, bora tumekupa nenda.
Wambwawe.
50,000 nayo kupigisha watu kelele.
Eti ba. Wewe 50,000 hela gani hiyo? Sisi tuna hela wewe. Hapa ndio kwa Mobimba Empire. Haya.
Lakini baba, msio mnakopa.
Alafu nani? Ngoja nikwambie mwanangu. Kaa na mama yako, kaa na mama yako.
Kama kuna jambo la kushirikiana.
Hebu ongea naye. Hii tabia sio nzuri. Bila wewe kumlipia. Tungefungwa sisi. Kaa na mama yako vizuri, mpate muda mzungumze hili swala.
Mimi sitakupa tena.
Sawa. Wazee hao.
Boke.
Nini? Nini?
Wewe kazi leta.
Imekuwaje?
Umeweza kama kweli.
Ila pale mwenzangu wewe acha tu, yani hujui tu.
Umecheza?
Yaani hujui. Nilikuwa nasema ni hapa akinyosha mkono kunipiga.
Ila umenifelisha.
Nini?
Umefeli. Wewe unaombaje 50,000?
Nini tena? Sasa mimi nifanyaje kwa sababu mtu mwenyewe unamuona hana hela.
Ukisema hata laki, hela kanayo.
Wewe naye unakosaga kama bwana wa maana, yaani kuona mtu wa maana kumbe huna lolote.
Kanayo. Wewe subiri, mipango ikikaa sawa. Tunaenda hata daa kuanzisha maisha.
Lini hiyo kwanza?
Naomba basi na nili.
Lini?
Wewe naomba leta tugawane.
Subiri kwanza. Mbona haraka na hela we dada? Jamani, mbona haraka na hela? Subiri kwanza, tunaenda taratibu. Na hela ya nini mama? Hela ipo. Nini?
Tutapanga, bado mambo hayajakaa vile ninavyotaka yakae. Sasa wewe leta hiyo hela tugawane shoga yangu.
Hela yenyewe nilipoiweka sasa, nimeificha.
Hichi ndo cha msingi.
Subiri, sio nishikie simu yani hapa. Jamani, mshata watatukuta hapa. Sasa hela tu.
Ah, wewe mimi ndo natakiwa nichukue nyingi, usisahau ni mume wangu mimi, sio mume wako wewe.
Nini sasa? Kwani mimi nitoka kule kuja huku si nimetumia nauli? Ningepigwa.
Hey, binti, hebu naomba bana, mimi sitaki ugomvi.
Ningepigwa.
Wewe nigaie hela bwana.
Ah, tunga cha zako basi, usiniachie haka na wewe.
Wewe afu watatoka huko ndani, watatoka huko.
Usubiri awamu nyingine.
Wewe fanya hivi, ungetaka nyingi, ungeomba hela nyingi.
Ndio.
Wewe umeombaje hiyo?
Sasa unaomba hela kulingana na mtu mwenyewe unavyomuona.
Wewe unamdharau huyo mume wangu, ana hela, ana viwanja huyo.
Unaombaje hela kubwa? Ana hela wapi?
Ana viwanja.
Wapi?
Wewe bwana, hem nipe.
Baba, samahani sio mengi.
Nipe.
Hiyo tu tukosane kwa sababu ya 10,000 kweli jamani.
Nipe sasa, nipe bwana. Mbona unataka kunifanya nichanganyikiwe mimi hapa kwenye masuala ya hela wewe.
Haya, hii hapa. Haya, naomba na simu yangu basi. Au na simu nataka ubaki nayo. Na upenda hela. Kaa pochi. Penda hela kweli yani wewe dada.
Kaka wamenifika sasa.
Sio mwenyewe umejichelewesha. Mbona ungeniachia kanga 5,000 ningekuja au 10,000.
Mama.
Niaje mwana, niambie kijana wangu.
Vipi tena mama? Mdogo. Sela yako umeshalipwa, bado kuna shida gani tena?
Yaani ameniita sasa hapa. Mimi nilikuwa nishasahau kabisa na ameshaondoka. Kanipigia ananiambia kuna nywele mpya.
Ah. Ndio mama nakusikiza. Nywele gani tena hizo?
Sasa hiyo nywele anasema yeye anaiuza 60,000. Sasa hapo nilikuwa namwambia mimi umeshaona hali yangu, kama vipi nikopeshe mimi nilipe kidogo kidogo.
Kwani hizo nywele za shilingi ngapi?
Zinauza 60,000 mwanangu.
Ah, okay. 60,000.
Ehe.
Na yeye ulikuwa umeongea naye vipi?
Tumekubaliana hivyo, ila nimwambia nitampa kidogo kidogo, yani nachopata nampa, nachopata nampa. Yeye aniamini tu anipe nywele.
Yaani anipe kidogo kidogo tena.
Sawa.
Si ndio kama hela kuja kudhalilishana hapa kuja kudai hela.
Hapana mama, naomba nielewe.
Ah.
Sisi ni watu wazima.
Hapana, hapana. Hapana.
Kwani nywele ni shilingi ngapi hizo?
Yeye kama anataka anipe keshi.
60,000.
60,000.
Yaani ndo raha, yani kijana wangu. Ui.
Imetimia mama?
Hey, mwanangu. Imetimia babangu.
Ah, basi mama na hii ikusaidie kwa mambo mengine.
Yani kazi njema mwanangu.
Ah, basi mimi naacha.
Mungu akutangulie babangu, eh?
Mwanangu.
Haja.
Shoga yangu. Mambo si ndo haya. Hivi nikuulize kwanza.
Yani
Kwani wewe si ni mtoto wa yule baba?
ni mtoto wake, lakini jicho analonitazama na mimi nikasema wakichanganyikana, yani wote wawili pyu.
Niambie. Sasa dada nakoma wapi?
Kwani atajua?
Afu huyu kijana huyu, mimi na yeye naona akili zinaendana. Yeye anatoa hela, si unaona za huyu mzee kamkopa mwanae.
Sasa muda wote tunapiga kelele hapa.
Sikujua.
Sasa umeshapata hela tumeondoka.
Yaani.
Sasa mbona unaweka mfukoni dada?
Hii si nimepewa mimi peke yangu hii.
Sasa kama umepewa wewe na mimi sio ndio unipe hata ya maji jamani, hata ya maji tu.
Wewe 20,000 inakutosha. Bado hapo inakutosha wewe.
Haitoshi bwana, haitoshi.
Wewe sema asante wewe.
Asante ya nini?
Hiyo 20,000 ungeipata wapi?
Sasa hiyo tu.
Wewe unafikiri kukivumilia hicho kizee kazi?
Haya bwana.
Kizee kinanuka mdomo.
Sawa, si ndo umependa? Sio ndo umependa? Vijana ndo kama hao, kijana mwenyewe handsome kama yule.
Nimempenda. Kujua wewe.
Nakoma wapi?
Haya shoga yangu, tutaongea.
Haya, haya poa.
Takupa umbea, na umbea, usijali haya.
Usijali, nitakupigia.
Una nywele laini wewe kama muhindi.
Yaani tena hapo nilinyoa.
Hapo ni nani?
Nilizinyoa.
Haya basi ngoja tuendelee sasa na hapa tupige hii inakwenda mpaka hapa inaishia hapa. Tuanzie hapa.
Alafu ujue nani ile? Nani hii nywele ninaenda kusuka sasa hivi nataka ni 60,000.
Ngapi?
60,000.
Tunaambiwa na kupunguzia.
Hapo sasa ilikuwa laki, mimi ndo nikapunguzwa mpaka 60,000, kwa hiyo wewe jipange tu.
Hata nywele 100,000, nywele 100,000 mke wangu. Bana mama mama nana wewe. Alafu mke wangu. Ni bana kuna kajambo mimi kanakuwa kananikereketa mwenye moyoni mwangu. Na hapa vitoto vyangu vyote havipo.
Jambo gani? Ehe, yani hapo hapo kwanza kwenye watoto hawapo.
Umeona?
Wewe usikira tukikaa hivi wawili mume wangu.
Si ndio hivyo? Sema sasa huu muda na sisi ndio tungeutumia, Wewe kila siku unasema ngo watoto wapo, watoto wapo, ngoja kwanza, ngoja kwa. Yaani mke wangu ni wewe, yani una hata huruma. Leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Unakwenda mwezi wa 7. Sijawahi toka nimekuoa hata kidogo kusema, yani hata niguse hamna. Kugusa tu. Una nini? Yani hutaki kutoa nafasi. Kweli mke wangu.
Sio kwamba sitaki kutoa nafasi. Wewe mimi nimekwambia mara ngapi? Yaani huku nikifanya tu watoto wako wameshasikia, watoto wako wameshasikia. Ni aibu. Mimi nimekwambia ukitaka hayo mambo mazuri tunahitaji tuwe wawili. Sio kama hivi sasa hivi utasema tuko wawili. Sasa hivi tukianza tutasikia watoto wako hapo. Kurup kurup. Sasa tufanye hivi. Wewe uza hata viwanja hivyo viwili. Tutafute kwetu, tuwe na kwetu. Tukiwa na kwetu hivi hata kushinda na kanga hivi miungu ni rahisi.
Sasa wewe sasa unipe hata moyo. Wewe ukitaka kubadilisha nguo mara toka nje. Yaani mimi mume wako kweli unabadilisha nguo na niambia nitoke nje. Mara sijui mara unatoka kuoga mara ufunge mlango ndio upake mafuta. Sasa mimi ni mume wako kweli? Sija kuona hata ujifanye na kakanga labda kamepeperuka kidogo, labda nijaribu hata kutazamisha, hakuna. Nikikugusa peksi. Nikisema nini? Kofi.
Sasa wewe ndio hujanielewa. Yaani wewe hapo wewe ambacho ungekifanya, wewe fanya ninachokitaka mimi ili mimi nipate nguvu ya kufanya unayoyataka wewe. Yaani mimi tu kukubali kuolewa na wewe ni jambo kubwa sana.
Lakini wewe si mke wangu.
Ndiyo.
Tumeshafunga na kandoa. Sasa nini maana ya ndoa? Maana ya ndoa ni ukataji wa kiwi na nini na nini.
Sasa tutakataje sasa hicho kiwi? Watoto wako wote hapa wao wameshakuwa wanaelewa. Ni aibu.
Si hata usiku, si hata usiku.
Unafikiria wanalala hao au wadudu wako? Eti nani hao watoto unafikiri wanalala mume wangu? Hawalali. Sasa kwa hiyo yani
Tuuza kiwanja, sijui nini, nipe hati ya nyumba. Sawa, mimi vyote naweza nikakupa, lakini wewe hutaki sasa kutimiza haja ya maisha yangu.
sasa mume wangu, wewe nipe kimoja tu, kimoja tu, kimoja tu katika vyovyote. Wewe nipe kimoja, nipe hata ile nyumba yenu ya zamani kule, nipe hata ile hati. Uone kama tena kuzalia vitoto vizuri vyeupe, achana na hivi na hao wengine.
Kwa hiyo nikikupa ile nyumba ya kule, hati zake
Yani wewe nipe hati.
nakupa hati.
Nipe hati mimi.
Lakini nyumba inakuwa ya kwangu, lakini wewe nakupa hati.
Nyumba yako wewe, mimi hati tu mimi, ili niwe na uhakika hata wewe ukidondoka leo watoto wako hawanikimbizi hapa.
Nikidondoka kufanya nini?
Unajua wanaume wenyewe huaga mnawahi kufa mnatuacha.
Unaona akili yako sasa. Yaani kumbe unanilia timing hapo sasa.
Hapana mume wangu.
Wanaume wanawahi kufa, si ndio? Sasa ndio tungeondoka, yaani nimeshakufa umeshanipa kabisa, yani kila kitu.
Nataka kukuzalia watoto hawa wawili.
Twende sasa tukatafute.
Nipe hati. Unanipa hati?
Kabisa.
Unanipa hati?
Ah, si ndio hati mpaka nifuate kule kwa mdogo wako.
Mimi nifumue nywele.
Yaani mke wa kwangu mwenyewe, masharti sijui hati sijui.
Yaani wewe hapo ungenyanyuka ukaniachie mimi nijifumue mwenyewe. Fuata hizo hati uone. Yaani hujawahi kukutana na hicho kitu. Yaani utastaajabu, nitakupeleka mawinguni. Wewe fuata hizo hati.
Wewe
Mke wangu bwana, wewe hata mjifikirie mwezi wa 6 unakwenda wa 7, hata yani hata kusema bana basi kidogo tu toka nimekuoa sijawa yani Mungu wangu. Ukipaka mafuta umejifunika. Ukipaka mafuta mara toka nje. Ukitaka kubadilisha nguo mara hivi.
ujue tukinani tu mimi napata mtoto, nakupatia mtoto. Unajua hilo?
Mimi sio paka vya mtoto, mimi nataka tu vya hivyo hivi haraka.
Ndio nikakwambia mimi mara moja tu unapata mtoto. Sasa huyo mtoto mimi nampata kwenye mazingira yapi? Wewe fuata tu nyumba yako, mimi sitaki. Nyumba yako sitaki. Baki na nyumba yako, wewe nipe hati tu.
Yaani mimi nyumbani kwa nakupa hata kile nyumbani ya kwako.
Nyumba ni yako,
Hapo sawa, hapo sawa. Wewe unakuwa tu zile hati unazo basi.
Ah.
Hapo sawa.
Mume wangu.
Lakini sema mke wangu si hata sasa hivi watoto hawapo. Tungejaribu jaribu kidogo. Watoto hawapo, tujaribu jaribu tu tap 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 tayari.
Wewe nipe hati afu mimi nikupe. Mimi nakuzalia watoto kabisa.
Shida yako wewe bwana. Mke wangu bwana wewe. Yaani mtu kusema labda ni kama ni swala, ni muonjo tu, muonjo, yani kama muonjo, yani kama muonjo tayari.
Sasa mimi nataka nikupe na mtoto. Leo nataka
Watoto achana nao watu. Yaani itafika hatua sasa hapo tumeshakubaliana sasa. Inakuwa ni mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka yani watoto wanafurulizana hivi. Yaani mwenyewe unasema safi, watu wanakusifia mke wa brother K na watoto, wana watoto wenye akili wazuri. So unaona mwanangu huyu Raju, unamwona? Brighting, amenyoka.
Rajo amenyoka.
Sasa ndo mimi ndo watoto wangu. Ndo watoto wangu wanakuwa wako hivyo wote. Kasoro hichi hivi nyangarakata hivi kinani hichi. Yaani yule mtoto nime. Yaani Victoria fine kabisa, fine kabisa.
Sasa yani unafuata lini hivyo hiyo hati sasa? Yaani kwanza unampaje ndugu yako hiyo hati?
Sasa si ni kwenda nini kwenye harusi nilimwambia na kuamini.
Huniamini mimi humu ndani mpaka upeleke kwa ndugu yako.
Sasa wewe mwenyewe uchangamki, nikwambia changamkisha tukate kakiwe, unaruka ruka mara hivi.
Fata mume wangu, nyumba inakuwa ni ya kwako. Lakini hati umenipa nani?
Wewe.
Mke wako.
Mke lazima ukae na hati. Nani hajui kama mimi nyumba ni ya kwangu? Kila mtu anajua nyumba, nyumba ni ya kwangu. Na ile kule chini ni ya kwangu. Wewe unataka hati za nyumba hii au ile kule chini?
Mimi nipe ya kule chini.
Sawa. Ishi.
Yaani nipe.
Na nikikupa hati ukataji wa kiu lazima.
La sio yani ni mkataba kabisa, ni milele na watoto.
Siku hiyo hiyo. Fanya sasa hivi tuendelee mama yangu. Au nikufanyia na msaji? Na msaji.
Yaani mimi nataka wewe hapo uende kule uzifate.
Saa ngapi sasa hivi?
Hata sasa hivi tu.
Haya. Ore niona bweke mama. Hayo bandika. Hayo unayofanya nimeshayapitia.